Kuwa watu wasiopungua 21 wameweza kupoteza maisha yao kwa saa 12 zilizopita baada ya watu wanane kuiaga dunia usiku wa jana katika barabara ya kutoka Kericho kuelekea Nakuru, ambapo gari aina ya Probox liligongana na lori na kukatika mara mbili. Asubuhi ya leo watu wengine 13 waliweza kupoteza mioyo yao katika ajali nyingine iliyohusisha matatu ya mtu binafsi iliyogonga lori kando ama iliyogonga lori lililokuwa limeegezwa kando ya barabara katika eneo la Nakuru.
Si unaweza kaa.
Charani Wilberforce, OCPD wa Rongai. Nikiwa na wenzangu ambao wanasimamia mambo ya traffic katika eneo hili ya Nakuru County. Leo tumesikitishwa na ajali mbaya ambayo imetokea sehemu hii karibu Gata Bridge katika barabara hii Eldoret kwenda Nakuru, ambapo imehusisha magari matatu. Gari moja ambalo watu wamepoteza maisha ni gari la kubeba abiria, ni private Toyota Hiace ambayo hatujathibitisha ilikuwa na watu wangapi, lakini so far watu nane wale waliokuwa ndani wote wameaka, watu wa sita watu wazima na watu wawili ni watoto, na kuna mtu mmoja tu ambaye tumepeleka hospitali PGH na huyo anaendelea na matibabu, tunamwombea nafuu ya haraka. Gari hili la kubeba abiria PSV matatu ilikuwa inaelekea upande wa Eldoret kutoka Nakuru na ilikuwa katika accelerating lane, na lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Eldoret kuelekea Nakuru nayo pia ikaingia kwa hiyo lane, ambapo tunashuku ilikuwa inataka kuovertake gari lingine mbele. Kwa hivyo ikakutana head on collision na hiyo gari ya abiria, ambapo hiyo gari ilikongwa vibaya sana ikarushwa kando ya barabara, na hiyo lori pia hiyo trailer ikapata lori ingine ambayo mnaweza kuiona hapa nyuma, ambayo pia ilikongwa na kuwekwa ndani. So far hatujapata dereva wa trailer na dereva wa lori na hatujui hali yao ilivyo.
Mpenzi.